Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Bodi ya Udhibiti wa Vileo Zanzibar imetakiwa kusimamia sheria kama ilivyopitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar na kuanza kutumika baada ya kusainiwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mei 11 mwaka 2020. Wito huo umetolewa na viongozi wa vyama vya siasa walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kwa nyakati tofauti baada ya bodi kuteua kampuni tatu za kuingiza vileo Zanzibar kati ya tisa zilizojitokeza kwa mujibu wa masharti ya sheria namba 9 ya mwaka 2020. Viongozi wa vyama vya siasa kutoka chama cha Chadema, ADA Tadea, NLD, DP, NCCR Mageuzi wamesema tangu kupitishwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, sheria mpya ya udhibiti wa vileo ilikuwa inavunjwa kabla ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuvunja bodi na kuunda bodi mpya.
Sheria inaweza kuvunjwa pale ambapo wakati wa kuivunja ile sheria umefika. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba kuvunjwa kwa bodi hii na hatimaye kuundwa kwa bodi na bodi hii ikaidhinisha makampuni matatu, mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kutokana na uamuzi wake huo ambao unaweza ukasaidia hata ukusanyaji wa kodi ukawa ni mzuri mno kulikoni kuwa na utitiri wa watu ambao wanaleta vileo katika visiwa vyetu, tena kwa njia tofauti tofauti zisizoeleweka. Wengine wanaleta kwa mashua, wengine wanaleta kwa majahazi, wengine wanaleta kwa meli, kwa njia zinazotambulika. Lakini utitiri ule ulikuwa unasababisha mambo mengi kwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar si nchi ya walevi. Zanzibar ni nchi ya Wazanzibari wenyewe wenye utamaduni wao na silka zao. Kwa vile hoja ile ilisababisha watu wengi sana kufanya ile biashara na hatimaye kukwepa kodi na hatimaye kusababisha madhara mengi, vijana wengi kuwa walevi bila sababu. Sasa hii mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwamba licha ya kuweko kwa watu watatu, kampuni tatu, hata akifanya kampuni moja tu basi na sheria za mlevi zikawa zimetungwa kwamba alewe kwa leseni, basi zitaweza kusaidia kukusanya mapato zaidi, lakini si kuweka utitiri ule uliokuwepo. Kwa hiyo hili ni suala ambalo Mheshimiwa Rais amepita kwenye mstari na nampongeza sana kutokana na hoja hii ambayo Wazanzibari wataweza kujishughulisha na kazi nyingine zaidi kulikoni kufanya foleni ya majahazi kupakia ulevi kuleta huko.
Wenye fursa wamekuwa wakipenya penya chini chini na kutaka ushawishi wa kampuni nyingine nazo kuendesha biashara hii. Unatoa angalizo gani kwa watu wa aina hiyo ambao wamekuwa wakifanya vuguvugu ili na wao hawaweze kuvunja sheria?
Kwanza ningetaka niseme kwamba hatuna budi sote kumsaidia Rais kwa lolote lile ambalo ataliagiza katika nchi, na mithali lina maslahi kwetu sote, lazima tumsaidie. Sawa wanaochochea kuwepo kwa kampuni nyingi zaidi, kuwepo kwa watu wengi zaidi. Sisi kama AFP tunalani kitendo hicho cha kupinga maamuzi haya na kutaka kusababisha kuleta wimbi la waleta vileo na kuivuruga Zanzibar katika maadili yake.
Natoa angalizo kwa bodi kufuatilia haya mambo na kuchukua hatua za busara zinazostahiki, hasa kwamba kuhakikisha hakuingii hilba baada ya zile ambazo zilizopewa na zilizonyimwa, zile zilizonyimwa kutaka kuingizwa. Kwa hiyo bodi ichukue hatua madhubuti kwamba ihakikishe kwamba zilizopewa leseni ndizo zinazofanya kazi. Kama kunahitajika kutolewa leseni za vileo, basi ingetoa sehemu ambazo iko mbali na makazi ya watu kwanza, alafu zingetengwa sehemu maalum. Alafu hata hizo sehemu ambazo zinakaa mbali na makazi ya watu zingekuwa zina uzio, zingezungushiwa uzio kwamba hii ni sehemu ambayo Specific kwa ajili ya vileo na wananchi wa mitaa ile hawaingii, isipokuwa wale ambao wahitaji tu, kwa sababu inaonekana sasa hivi mabaa yamekuwa mengi, watoto mitaani wanaingia katika mabaa, wanashiriki katika mambo ambayo si haki yao kwa wakati ule. Kwa hiyo tungeshauri bodi ya vileo kwamba isimamie hili jambo kwa makini kabisa.
Onekana moja kwa moja kutakuwa kuna bodi mpya na bodi mpya itakuwa inafanya mambo yake mazuri na atafuata sheria. Muhimu tu kwamba wafuate sheria na kwa mujibu wa sheria na kuonekana kwamba Zanzibar inafuata sheria na inakwenda kwa mujibu wa sheria. Kutokana kwamba hata kwa hakuweza kusimamia hiyo sheria hiyo bodi, basi itakuwa vile vile Zanzibar itakuwa moja kwa moja ipo sheria nzuri, lakini sheria hiyo haifanyi kazi. Kufanya kazi kwa sheria kwamba watu waondoshe muhali na waweze kupata hiyo sheria na kuonekana kwamba Zanzibar inakwenda kwa mujibu wa sheria na Tanzania inaongoza kwa mujibu wa sheria, na vile vile kwamba Tanzania itapata maendeleo makubwa sana kutokana kwamba ikifuata sheria, kwa sababu Tanzania ina mwenendo wake wote unakwenda katika sheria. Msongamano mwingi sana wa makampuni mingi yatakuwa hana moja kwa moja hana mwelekeo, lakini kampuni zika kidogo zinajulikana moja kwa moja, zinaingia zinazoingiza ni hizi na mapato yake serikali itakuwa inajua, kwa sababu kuna kampuni chungu zima za utitiri, kampuni serikali itakuwa haijui mapato yake yako wapi, lakini leo kwa kampuni tatu wanajua moja kwa moja hizi mapato yetu yako hapa, na moja kwa moja serikali inaenda kwa mapato na mapato yatapatikana kutokana kwamba itakuwa kama kampuni ndogo zilizoshughulikiwa kutokana kwa mujibu wa sheria na kuonekana kwamba Zanzibar Tanzania inakwenda kwa mujibu wa sheria na kuonekana mapato yake yanapatikana sawa sawa bila kuwa na kampuni za utitiri sana.
Zanzibar, suala la pombe ni vitu viwili tofauti kabisa. Wazanzibari wengi, 98% ni Waislamu, wanadhani kabisa masuala ya pombe. Kwa hivyo ulichofanya wewe katika zilikuwa leseni nyingi sana, lakini matokeo yake umetoa leseni kwa taasisi tatu tu. Kwamba leo tunakupongeza na endelee hivyo hivyo, na utaenda kidogo kidogo miaka mbele huko, ukiona inawezekana, ikibidi unaweza hata ukazifungia zote hizo Zanzibar mjini, kusiwepo hata sehemu moja kuuzia pombe. Pombe zote ziuzwe kwenye hoteli za kimataifa. Mtu yote akitaka kunywa pombe aende kwenye hoteli za 5 star hotel akanywe pombe huko, lakini huwezi kuuza pombe mitaani kwa maendeleo ya Zanzibar na maslahi ya Zanzibar, mpaka watoto wa Kizanzibari wanaharibika kutokana na tabia hiyo. Kwa hivyo tunakuomba sana Mheshimiwa Mwinyi, ulisimamie hilo, uhakikishe wewe mwenyewe ulifuatilie, kwa sababu wewe utakuwa umetoa maagizo lakini pengine hayatekelezwi. Sasa madamu umetoa maagizo, ufuatilie mwenyewe, uunde tume yako maalum ya kufuatilia na kuhakikisha kwamba hilo suala linafanikiwa kwa 100% kama vile mwenyewe ulivyoelekeza. Itakuwa ni jambo la fahari sana, jambo jema sana, ni jambo linalokubalika kwa Wazanzibari.
Aidha, mwakilishi wa jimbo la Chaani Nadir Abdulatif amesema ni jambo la faraja kuona bodi mpya imeanza kazi vizuri kutokana na kusimamia sheria ya udhibiti wa vileo kama ilivyopendekezwa na Baraza la Mapinduzi na kupitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Sisi ndiyo tunaopitisha sheria hizi, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais aliridhia, na kama unavyofahamu kwamba serikali haina dini, kwa maana hiyo hakuna budi kwamba lililoamulika ndo limeamuliwa na waheshimiwa wawakilishi wote. Lakini sisi tokea imesainiwa tumetegemea kwamba kazi zitafanyika kama tulivyozipitisha. Kwa maana hiyo kwamba vitu vyote vilivyoingizwa ndani ya sheria ile, kukamata, kuchunguza makampuni machafu na kuweka kampuni chache, lakini pia katika mabaa yote na madisko ambayo yanakera wananchi katika maeneo husika na kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na mipaka iliyowekwa, basi naamini kwamba bodi hii inatakiwa ifate sheria hizo na kama ilivyoelezwa ndani ya taratibu. Kama bodi wenyewe wameombwa hata na kampuni mfano 20, kama wamehisi kampuni 4 au 5 ndio nzuri au hizo tatu walizozishusha kwa mujibu wa taratibu, basi wamefanya jambo la kikatiba na la kisheria. Na mimi kwa upande wangu ukiniuliza, mimi kama mimi si support masuala ya mambo ya mapombe, madisko, sio mambo yangu, lakini kwa sababu serikali haina dini, ni mambo ambayo ya kiserikali zaidi. Mimi binafsi ukiniuliza, basi naweza kusema kampuni tatu pia nyingi. Ni vyema ikapatikana kampuni moja ikaondosha vurugu, ikaondosha mambo mengi, akawa mtu mmoja yule anakuwa controlled na taasisi zote, na kwa ufupi inaweza kuwa mambo mengi yakapungua ya vurugu vurugu. Haya mambo kwa sababu ni biashara hizi, Zina watu tofauti na kila mmoja na mabalaa yake, na usifikirie kwamba kuna kampuni tatu zikichaguliwa wengine watakubali, lakini kwa mujibu wa sheria lazima wakubali kampuni zilizochaguliwa, na hata ukisema warudi kwetu sisi waheshimiwa wawakilishi, sidhani kama kuna mwakilishi atakubali. Sheria ishapitishwa, watu washachaguliwa kwa mujibu wa utaratibu, halafu watu wengine waingizwe ingizwe, ile kicho kitu hakiwezekani. Ni vyema wakasubiri muda mwingine ufike.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.